Yaani wewe ay, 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 ay.
Mjomba ni mama, lakini hauna maziwa.
Mjomba ni mama.
Maziwa tu ndo hauna.
Oya, sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Vipi ndugu yangu?
Oya, mimi na mwanangu babu kubwa.
Eh. Kama kawa.
Bwana, nataka tupate picha moja ya pamoja hapa na ndugu yangu tumekuja sema dundo hauna, tutakupiga juu juu.
Yo, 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 yo.
Ndio hivyo hivyo.
We got more Big Fuse,
Kwenye shoti sawa. Kwenye
Ah, oh, sio sawa.
BIG. So muda ambao tunatumia pesa usinidharau kizembe.
Sikiliza Kapelenyo.
Elly wa Uswazi right here on BAG Big Fuse, Fuse kubwa 103.3 CFM, simply the best.
Yeah. CFM. Simplify, yeah.
Yo, yes sir. Oya wewe, tusidharauliane kizembe bwana, kazi kazi au vipi?
Yeah. Toa haliwende hilo.
Dundo limetoka, liko Audiomack, liko YouTube. So kisha tuta support kitu kizuri au sio? Sema tuzo jamani, siwezi. Yako iko wapi kwenye collaboration?
Okay, yani nafanya hivyo kwa sababu ni watu ambao unakutana nao ambao wenye uwezo.
Okay.
Mimi mwenyewe nakubali ninachokifanya.
Right.
Napenda kushirikiana na watu ambao naamini na wenyewe, yani chemistry tunapata kitu kimoja kikubwa ambao mimi mwenyewe nina watu ambao wananiaminia from the beginning.
Yes.
Na huyu ambaye naenda ku chemistry naye ana watu, ana familia yake. Kwa hiyo tunapokuja kutengeneza kitu kimoja, sisi wenyewe tunaanza kuwa tunatengeneza nguvu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wale watu wako wanakuwa watu wangu, watu wangu wanakuwa watu wako.
Right.
Wale ndio hivyo tunavyoondoka.
Okay.
Yeah, it is what it is.
Moja ya matatizo makubwa sana, na hii iko karibu Tanzania nzima, lakini Dodoma naona kama kaugonjwa kamekuwa kakubwa sana. Tunatoa kazi kali sana, lakini kwenye swala la promotion kama tunachukulia poa hivi. Don Jazzy, CEO wa Mavin Records, jana tu alikuwa anazungumza vile ambavyo anawaasa wasanii pia kuweza kutazama kile ambacho anakifanya David Adedeji Adeleke, bwana Davido, vile ambavyo anafanya promotion ya kazi yake na hasa albamu yake Timeless. Hamwekezi sana kwenye promotion. Ukija hapa kuachia kazi, ile sasa hiyo imeisha hiyo, umeenda radio A, radio B, ukimaliza fresh. Why? Yani why tunakwama kwenye promotion? Imani yetu iko wapi kwenye promo? Au tunaamini nini mpaka tunatoa kazi afu wakati mwingine tunaziacha tuziende?
Mimi binafsi kwanza hapo naanza mimi binafsi kama Elly Uswazi naamini katika wakati.
Yes. Okay.
Yes, napenda kufanya kitu kizuri, napenda kufanya kitu ambacho kila mmoja ataki appreciate.
Right.
Yes, ndio maana nafanya, naweza kufanya kile ninachoweza kukifanya. Sasa tunapokuja kwenye ile promotion, yani yes.
Taratibu twende heri, kwa sababu tunawapa madini watu.
Yeah.
Unaposema wakati, wakati kwa tafsiri ipi?
Yani kila kitu kina wakati wake. Ndio maana yani hapa si tunaongea kabisa, niko mimi ndani ya CFM, niko na Bondwa, niko na Kapelenyo.
Yes. Yes, sir.
Yes, yeah, nafurahi kwanza kuwepo muda huu hapa, wakati huu hapa.
Yeah.
Kuna kipindi
Ulikuwa huwezi kufika.
yani kufika tu hapa yenyewe ilikuwa leo wakati wa
Mtihani.
Vunja Kibubu imetoka mwishoni mwa mwaka 2022.
yeah, December.
Tayari unatuambia kwamba mtaa tayari ushaelewa, yani kwa maana promotion ya mtaa wewe umeifanikiwa.
Umekubali.
Kuna show yoyote ushaifanya Eli na mapokezi yake yalikuwa yakoje?
Oh, kwenye ile ngoma ya Vunja Kibubu haijasimama kwenye stage yoyote, ila mwaka jana kama ukiongelea Dodoma majukwaa ni machache kwenye ukweli ambao hilo swala lipo.
Okay. Yes.
Ila mwaka jana mimi kama Elly Uswazi nilibahatika kufanya show moja na nilikuwepo na Kapelenyo kwenye hiyo show, na yeye mwenyewe anaweza akakwambia venye tulivyofanya. Ehe.
No.
By the way, ilikuwa show kubwa. Congratulations pia kwa hilo.
Yeah.
Mimi nataka niulize kitu hapo hapo. Tumekuja pia na usini tegemea kuona video hii hapa.
Yeah.
Ikija tena hii video nyingine ya usinidharau kizembe.
Usinidharau kizembe.
Ndo tunaelekea kule ambapo tulikuwa tunataka tufike sasa.
Yeah.
Pengine wewe na wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Project ya Vunja Kibubu kwa nini ilikuwa haina video?
Yeah, ilikuwa ina video kwa wakati ule kwa sababu yani nisizunguke sana ni kipato. Maana maana mziki wenyewe, yani kufanya mziki wenyewe ili mziki uwe mziki mzuri, inabidi uwe na kipato kizuri.
Oh, yeah.
Okay.
Yeah.
Yule ambaye anakaa kama producer inabidi aridhike na malipo ambao unaenda una bless. Director vile vile na wale ambao umeshirikiana nao. Ujue kazi tunapokuja kwenye lile lile swali la Mr. Bondo. Hizi kazi za collaboration tunapokuja kwenye yale mambo ya video. Naweza mimi nimefanya kazi na Kapelenyo. Nataka mimi ni shoot labda kwa wakati huu hapa, ila Kapelenyo muda huo yeye labda kwenye mambo yake ya biashara hayuko mjini.
Okay.
Yeah, na mimi sitaki kufanya yani audio si imeenda na imeenda imeonekana ina watu wanne. Sasa kwa nini kwenye video tufanye watu watatu?
Yes, sir.
Inabidi kwanza nivunge mpaka wote watakapokuwa fresh. Tunaweza mimi na wewe tupo fresh, ila mmoja kati ya wale wanne yeye hayupo fresh.
Okay.
Ndo hapo hapo tuna yani nikiwa na kipato mimi naweza kukwambia wewe ulikuwa unaenda Nairobi kuchukua mzigo, vunga tumalize ili hapa jambo. Mimi navunga vipi na kuwekea fungu lako, fungu lako, fungu lako.
Okay.
Ni mambo tu la fungu.
Kwa nini usinidharau kizembe?
Yeah, usinidharau kizembe ni slogan ambayo tunakuwa nayo kutokana na maisha ambayo tunaishi kila siku. Yani madharau yapo. Yeah, yani Nje ya hata kwenye maofisi, kwenye shughuli zetu, kwenye biashara tunazozifanya, ila sasa sisi tunakemea kwa namna yetu Waswahili. Yeah, usinidharau kizembe. Maana dharau zina, yani dharau zishatuweka sisi sehemu mbaya. Sio kila unayemdharau anaweza akachukulia ile dharau kama ni dharau, mwingine anachukulia kama ni tusi. Yaani anaweza akareact kivyovyote ile akaja yani akakuchukua.
Okay.
Yani maana mambo ya dharau yanawafikisha watu sehemu mbaya. Ndio maana bana, ili mimi na wewe tuendelee kuheshimiana, usinidharau kizembe.
Okay.
Yeah.
Ila ni kudharau.
Ah, yani wewe ni dharau ila sio kizembe. Kizembe haipaswi kabisa.
Ah. Yaani kudharau, yani nini nimekuvimbia?
Ila usinishow kama umenidharau.
Ah.
Ukinishow mimi umenidharau unakuwa umeni disrespect.
Kwa okay.
Yeah.
Sijui umeelewa bwana hapo.
Mimi namuelewa.
Yuko sahihi.
Nilikuwa nakuja kwenye swali ambalo nafikiri KP umeliweka sawa la usinidharau kizembe alafu inabaki usinidharau. Lakini nikasema yani wewe sawa lakini isiwe kizembe. Tunatumia lugha ya mtaa. Darasa anasema anafanikiwa sana kwa sababu anatumia sana lugha ya mtaa, maneno ya mtaa. Elly wa Uswazi, unatoka Uswazi kabisa.
Yeah. Yeah.
Hii lugha ya mtaa imekusogezaje? Yaani unaonaje kwamba hii lugha naitumia inawezekana kuna wengine hata hawaelewi, lakini mimi inanipa sana watu. Imekufikisha wapi hii lugha ya mtaa? Maana hata unaona usinidharau kizembe ni kama mtaani, vunja kibubu, yes.
Vunja kibubu, don't mind, yeah.
Imetusogezaje hizi lugha za mtaa ambazo tunazitumia kwenye muziki wetu?
Yani mpaka sasa hivi hii lugha hii ambayo unaitumia, lugha ya mtaa, ndo mpaka sasa hivi imenileta hapa.
Okay.
Yeah, mpaka sasa yani kila siku yani nazidi kuishi maisha mapya ambayo sikuwahi kuyaishi before.
Yes.
Yani muona nimekuja leo hapa. Zamani nilikuwa natamani kuja hapa, ila sasa hivi ndo nipo hapa. Yani zamani sikuweza kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hii usinidharau kizembe ndo imenileta hapa. Kwa hiyo kila siku mimi naendelea kuishi yale maisha niliyokuwa nataka niyaishi.
Au vipi?
Yeah.
Bana, ina noma. Kama umezisikiliza zile six pack ambazo tulianza nayo, tulikwambia kuna mistari nasema nahisi kama naota. Elly Wa Uswazi anasema alishaotaga sana. Alafu tunakaza sana. Leo mwanetu yuko hapa bwana anakiwakilisha poa pia. Hivyo ndivyo ambavyo tunataka.
Yeah.
Nataka tukaisikilize ngoma. Production umesema ya mtu mzima Dabo.
Double. Yeah.
Dabo nyumbani kabisa pale. Lakini mundani yuko Shebby MC, huyu mshindi mara kibao wa rap na hip hop kutoka Dodoma, yes, na Tanzania pia.
Nyumbani kabisa. Yeah. Freestyle, yeah.
Kwa nini Shebby?
Oh, Shebby kama hivyo ulivyosema ni mshindi.
Kwa hiyo washindi wote utakuja kuwashirikisha ujue.
Yeah. Yani ni mshindi afu ambaye mwenyewe hana dharau za kizembe. Ili tusiendelee kudharauliana ikabidi tukae humo humo wote namna gani.
Ambao hamtaki dharau za kizembe.
Yeah. Mimi nadhani Mtanzania akishasikiliza hiki kitu ndo atajua yeye mwenyewe tunamaanisha nini.
Au vipi?
Yeah.
No More Talk unakwenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza.
Jela ugomvi na uweza tatizo nategemewa kitazama na wapenda naona shamba kuwa msera. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Mwambie mwenzie wa uswazi huyu nuksa, sina elimu ya chuo ila sikose riziki. Habari ndo hiyo kwano nangu inakuwa vipi? Sinaga ufagio kikunja na kudelete, no retreat no surrender, mpaka mambo yawe super. Sina kiwanja sijajenga ila kichwani nina future. Unataka mwana kwenda maisha yataki pupa, baada ya giza kutanda panaanza pambazuka, baada ya giza kutanda panaanza pambazuka. Sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe. Oya, sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe.
Wanaleta madharau dharau, wamesahau mkubwa Mungu. Napikia sufuria wao wanaopikia majungu. Usinidharau kizembe, sina baba sina mama, nimeumbwa mwanaume, ni lazima kupambana. Usinidharau kizembe, unashiba unashinda ba, unapata show nyingi mpaka Pemba Zanzibar. Ulisahau noma, siku hizi unaishi da, ina noma, tutakutana jamaa. Alikuwepo Mark Muga, bingo la kutamba yakapeta madharau, sasa bonge la mshwana we. Madharau satufagili kabisa, ninagonga mina suka, sio joka la kibisa. My mama told me one day nitakuwaga mkubwa, pole mnaojaribu kunipotezea muda double. Si mabiti ni wakili kwa hizi black flow na speech madini kwenye ubongo ni rhyme so.
Sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe. Oya, sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe.
Usinidharau kizembe, wewe usinidharau kizembe, usinidharau kizembe, usinidharau kizembe, usinidharau kizembe, wewe usinidharau kizembe, usinidharau kizembe, usinidharau kizembe.
Sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe. Oya, sindharau kizembe, sindharau kizembe, sindharau kizembe.
Oya, we!
Usinidharau kizembe, usinidharau kizembe.
Nyingine sana. Bana, shout sana kwako Elly bana. Naona dundo fulani hivi. Mnyama double naona alikoishia ndiko anakoendelea.
Yeah.
Yeah.
Na kasauti kake tumekasikia kidogo kama kawaida yake lazima atie chumvi.
Kabisa kabisa. Familia, familia, familia. Hataki kazi mbovu.
Sawa, hongera sana.
Yeah.
Elly, hivi tunafanya muziki kwa ajili gani? Tunafanya muziki tufikishe ujumbe, tufundishe watu, tunafanya muziki tupate mkwanja au biashara zetu zikue pia, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara.
Hapo hapo naongezea kitu Bonda, au tunafanya muziki ili kufurahisha tu watu au kujifurahisha wewe mwenyewe?
Tunafanya mziki kuburudisha watu, tunafanya mziki kuelimisha watu, tunafanya mziki yeah, tuelimishe yani watu sana sana. Maana siwezi yani ndio naitaka sana pesa ya mziki, ila bado sijaanza kuiona pesa ya mziki.
Yes.
Siwezi kuwa mnafiki.
Au vipi?
Yeah, ila ninachokifanya mtaani wanakipenda kwa sababu wanaelimika. Kama hivi tunawaambia kabisa, usinidharau kizembe.
Okay.
Yeah, na watu wanakubali kabisa. Da, yani tukikutana nao ile dharau dharau hazipaswi kabisa. Oya brother, eh?
Right.
Yeah, it is what it is.
Sawa. Elly wa Uswazi.
Yeah.
Ikitokea Uswazi kule tunakotoka amekuja mtu anakwambia, bwana brother, mimi nataka uimbe kwa ajili ya hichi kitu. Umesema unafanya muziki kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuelimisha.
Ya kuelimisha watu, kuburudisha watu.
Utakuwa uko tayari?
Sasa inategemea na yeye anachotaka yeye, hataki Elly wa Uswazi. Yaani mimi ninachotaka ndo ninachokifanya. Ila kama tunakaa chini tuna budget inakaa hivi na hivi hivi na hivi, naweza nikafanya.
Hivi wasanii waga mnatuchukuliaje?
Kwa nini bwana?
Mbona nyie mnachokifanya mnajuaje kama sisi tunakipenda? Yaani ikitokea anakuja mama mtaani pale anakwambia bwana, Elly wa Uswazi mwanangu nyembeka nyika. Sasa hapa kuna shida ya maji. Nataka uelezee hii mfereji inasumbua. Vipi kwako? Why wewe unatuletea magoma sisi tunacheza alafu sisi tukikwambia utuambie mpaka tukae chini kwenye budget mzee?
Sasa nikwambie kitu kimoja, maana mpaka mziki wenyewe unakuwa mziki na ni swala la budget.
Okay.
Anapokuja yeye kuniletea idea yake, mimi mwenyewe nina idea yangu.
Yeah.
Kama ile idea yake anaiwekea budget, tunaifanya.
Au vipi?
Tunaifanya kabisa. Ila mimi hizi ninazoziwekea hizo usinidharau kizembe, nimewekea budget mpaka sasa hivi watu wana enjoy. Yeah, ndio ishakuwa usinidharau kizembe. Yeah.
I don't know. Mimi nataka nikusanue bwana mshikaji wetu kuhusiana na tarehe 28. Tarehe 20.
Mark.
Yes sir.
Yeah, unaweza ukaikuta kwanza kwenye haya mazingira tu mpaka sasa hivi.
Alright.
Yeah.
Na social media nyingine kwa maana ya sijui mitandao mingine vipi?
Ma Spotify, ma Boomplay, mani.
Ndo tupo kwenye process. Yeah, kila kitu kina mwanzo, kila kitu.
Kwenye process. Process isiwe ndefu basi heli bana.
Yeah.
Tukae kule mapema mzee wangu.
Na naitaka hii mapema kabla ya EP, nimekwambia baada ya usinidharau kizembe tunakuja na EP.
Yes. Okay.
Na EP ambayo inakuwa imebeba wote marapa noma wa Dom City, Dom Town City. Yes. Nitakuja nitaileta hapa hapa, nitaongea na Watanzania na itakuwa kama ilivyokuwa hivi sasa.
Vipi uzinduzi wa EP?
Tupo kwenye process.
Haina shida.
Yeah.
Mimi nataka ombe kazi ya MC bro.
Haya.
Anakuwa hana swali lolote MC.
Namjua ndugu yangu.
Nilikuwa nataka tuibebe. Tuibebe afu tuipeleke duniani.
Na ni lazima utaibeba, maana nitakuletea hii hapa na uwezo ukaona hii kazi namna gani ukaitelekeza. Na ninapokujua na moyo wako safi.
Zingatia Bonda hapo, moyo wangu. Mwambie tu moyo wangu.
Akasikia.
Moyo wangu safi.
Ana tatizo la kutokusikia vizuri.
Sinaga shida mimi.
I don't know. Bwana Elly, sisi tunashukuru sana kwa time yako brother, dundo letu limefika. So naamini wa Tanzania kwa sababu wanapenda kitu kizuri, tuendelee kusupport.
Yeah.
Bwana Elly Uswazi anasema bwana usinidharau kizembe, liko YouTube tayari, liko Audiomack, right?
Yeah.
So unaweza ukapita pale ukaendelea kufurahia pia yale mazuri ambayo yapo. By the way, mndani yuko bwana director, lakini director leo mimi hata sibongi na wewe. Sababu bwana Skana kashawakilisha sana kule kwenye tuzo za TMA na tumeona video zenu ambazo za director bora wa Tanzania sisi tumeziona.
Sahihi kabisa. Sahihi, sahihi. Sahihi kabisa.
Moja ya mstari ambao nimeumaki kwenye ngoma ya Usinidharau Kizembe, nimezaliwa maskini lakini sikosi riziki.
Bwana kila la heri. Yeah, asante sana.
Sijui umeelewa mwana. Nimezaliwa lakini sikosi riziki.
Masikini.
Never give up.
Asante, tuendelee kupambana au vipi?
Yeah.
Yeah.
I know DJ Bruce huyu hapa anafuata na playlist nyingine.
Yeah.
So endelea kuenjoy, endelea kusikiliza Big Fuse ya CFM.
Here comes the DJ. Get ready. The show starts now.
Usinidharau kizembe. Yes sir.
Hello.
Yeah, bwana.
Keke.
Nyama unyama. Yes sir.
Hello.
Usinidharau kizembe.
Chris. Mania. Yeah. I ain't gotta lie, so don't even trip. I'm super duper fly, you know that I'm the shit. 20 on the dash, that 1 on my hip. Go.